Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Naam, uhali gani mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, na imani uko na siha njema. Nipende kukaribisha na uweze kuungana nami katika safari ya imani, ambapo hii leo Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine na kutupatia neema ya pekee kabisa. Ni jambo la kumshukuru kweli kweli. Si wote waliofika siku hii ya leo, kwa kweli ni bahati na tunatakiwa tuzidi kumwomba Mungu katika maisha yetu. Nakusihi uweze kuungana nami kwa sasa na kukualika kabisa kwa ukaribu katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, kipindi kinachogusa maisha ya kila mmoja, vijana, watoto na wazee, kwa kupata mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia kupata wasifu wa nyimbo za Injili kupitia watumishi mbalimbali ambao tutakuwa nao hapa. Lakini siku ya leo ni siku nzuri kabisa na ya pekee kwako mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia asubuhi ya pekee kupitia kipindi hiki, na imani utaendelea kubarikiwa zaidi na kuimarishwa kiroho katika maisha yako ya kila siku. Muda huu na wakati huu utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Lakini pia siko peke yangu, mwandaji wa kipindi hiki na mtayarishaji ni mtaalamu Emmanuel Makuliga, mpiga picha si mwingine ni Elisha Ndalo, lakini pia mrusha matangazo haya kwa uzuri kabisa na kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii si mwingine ni Vanette Salvatore. Hata kupitia mitandao ya kijamii unatupata YouTube, Facebook, Instagram pamoja na X kwa kuandika Tumsifu Mungu. Unakosaje sasa? Utapata matangazo haya, utapata kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV, ambapo unatutazama live kupitia runinga yako ukiwa hapo nyumbani. Kwa moyo mkunjufu kabisa na bila kupoteza wakati, leo niko na ugeni mzuri ambapo tutakuwa na mada mbalimbali tutaenda kuzijadili siku hii ya leo. Ugeni nilionao, nipo na mtumishi wa Mungu ambaye anazidi kuwasha moto kweli kweli wa imani kwa kuhubiri katika mikutano mbalimbali ya Injili mikubwa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na amekuwa mvuto kwa watu wengi sana. Kwa takribani miaka zaidi ya 15 ameendelea kumtumainia Bwana tangu mwaka 2008 hadi kufika mwaka 2025, na tukaamua tuwe naye siku hii ya leo. Lakini pia cha pekee kingine alichonacho, licha kuwa ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji, ni mkandarasi wa majengo, lakini pia ni seremala huyu mtaalamu. Kwa muda mrefu sana ameendelea kufanya kazi hii, lakini akaamua sasa kufanya kazi ya Bwana na kujikita kikamilifu zaidi. Tuko naye hapa ambapo tutaenda kujadili kuhusiana na mada ambayo tutakuwa nayo mezani kuhusiana na kazi ya nguvu ya toba, kazi ya nguvu ya toba, ama unaweza kusema nguvu ya toba. Na huyu si mwingine ni mchungaji Renatus Dominic kutoka kanisa la Glory of Christ Assembly of God Church lililopo hapa jijini Mwanza, lakini pia kwa Tanzania pia unalipata kwa ujumla. Nipende kumkaribisha na uweze kumtazama na kumfahamu kwa uzuri kabisa, tukienda kujadili mada hii kwa kina, na kusi mtazamaji uendelee kuwa nasi ili uweze kupata baraka hizi. Usishiriki tu peke yako, mkaribishe na jirani pia ili aweze kubarikiwa zaidi. Naam, karibu sana mchungaji Renatus Dominic.
Amina.
Karibu sana, karibu sana.
Amen, amen. Asante sana, asante sana.
Imekuwa ni furaha ya pekee kabisa kukutana wewe siku hii ya leo, na imani watazamaji pia ambao wanatutazama siku ya leo wataenda kubarikiwa zaidi.
Naam, naam. Amina.
Tangu mwaka 2008, ni zaidi ya miaka 15 hadi sasa.
Miaka mingi, miaka mingi kidogo, japo si mingi sana kulingana na watumishi wengine waliotangulia, wamefanya makubwa kwa miaka mingi zaidi, lakini tunamshukuru Mungu sana.
Ni miaka mingi kweli kweli. Ndio.
Tunaendelea katika miaka hiyo kumi na kitu. Bwana.
Ni jambo la kumshukuru kweli kweli.
Sana sana.
Nipende kukukaribisha, si mara ya kwanza kufika hapa. Tayari nilipita nikakuona katika vipindi baadhi. Mada yetu leo tutakuwa na njia ya nguvu ya toba, lakini kabla tujafika kule na kuanza kuichambua kwa kina zaidi, ningependa uweze kutukaribisha tufungue kipindi hiki kwa njia ya maombi.
Ndiyo, nguvu ya toba. Amen.
Karibu sana.
Basi tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakutukuza Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, mwenye utukufu na enzi na mamlaka. Ninakuinulia sifa na utukufu kwa ajili ya asubuhi njema ya leo, nikitanguliza neema yako na msamaha wako, e Mungu, ukatusamehe kama ninavyosema, makuhani wakajitakase wenyewe. Mbele ya madhabahu yako hii, naomba utakaso wako ukatutakase, ukatusafishe, ukatusamehe nafsi zetu, tupate kibali machoni pako tunapokwenda kujadili mada hii. Roho Mtakatifu uwe muhusika katika kipindi hiki cha leo. Ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, amen.
Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Umekuwa ukihubiri katika mikutano mbalimbali ya Injili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia nikupe kongole kwa kazi ya Bwana ambayo hii umeamua kuifanya.
Amina.
Bado wanasema fanya kazi ya Mungu ungali hai na ukiwa kijana kabisa.
Ungali hai. Ukiwa bado kijana, kabla hajawa siku mbaya.
Vipi leo mada yetu ambayo tuko nayo ni hususan itahusiana na nguvu ya toba.
Ya toba, yes.
Tunaweza kusema nguvu ya toba, njia ya nguvu ya toba.
Yes. Ndio.
Kwa yule mtazamaji unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, nguvu ya toba, labda kwa kupata msamaha, kutubu au kujinyenyekeza. Na imani una maswali mengi unajiuliza kwenye akili yako, na huenda kila siku limekuwa tatizo kwako kwa kutokupata ufumbuzi kamili. Lakini leo hapa tuna mengi ya kujifunza tukiwa na mchungaji Renatus Dominic. Karibu sana.
Asante sana.
Tuelekee moja kwa moja sasa kwenye mada yetu ya siku hii ya leo.
Amen. Mimi nafikiri twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 3, ile sura ya 3 nafikiri tuanzie ule mstari wa 7.
Ndio.
Haya yalikuwa ni maneno ya Yohana Mbatizaji. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Mstari wa 8, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiseme mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumtwalia Ibrahimu watoto. Ule mstari wa 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatizeni kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Sasa ile ya 11 anaposema kweli mimi nawabatizeni kwa maji kwa ajili ya toba, na anaposema kuzaa matunda yapasayo toba, watumishi wengi waliotangulia walikuwa hasa ulimwengu.
Ndio.
Hata Yesu mwenyewe alipomaliza kubatizwa hapa anasema Biblia inasema akazunguka katika Yerusalemu na nyika ya Yuda akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hata Yohana naye akazungumza habari ya toba. Tuseme nini juu ya ulimwengu wa sasa? Hatuna namna tunavyoweza kusogeza ulimwengu karibu na Mungu kama hatuzungumzi mahusiano mapya. Kila kunapokucha Biblia inasema tunapandishwa utukufu hata utukufu. Kwa hiyo kila kunapokucha lazima kutengeneza mahusiano mapya na Mungu wetu wa mbinguni.
Ndio.
Nilisikia ushuhuda wa mchawi mmoja aliyekamatwa siku moja, alikuwa anatoa ushuhuda anasema, hatuogopi neno kuitwa mtu mlokole au mtu anayemjua Mungu. Tunaogopa na mtu anayetembea kwenye maisha ya toba.
Ya toba.
Yaani huyo ni mtu ni hatari kwa sababu anatengeneza maisha yake kila kunapokucha. Kwa hiyo toba ina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na nani muhusika? Ni wahusika wa kina nani kati ya toba, kati ya mtu anayetubu na tunayekwenda kwake kutubu?
Nani mhusika? Ndio, lakini tunapoelekea kwenda kutufafanulia kwa kina zaidi na kutupeleka sasa kwenye njia ile ambayo pia mtazamaji, mchungaji anaweza akaelewa zaidi.
Ndio. Ndio.
Mimi natamani utueleze toba ni nini kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia.
Ndio. Toba ni msurutisho. Yaani unasurutishwa. Kwa sababu toba haiji kwa unajua inasema si mimi niliyowachagua, sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi.
Niliyowachagua ninyi.
Kwa hiyo toba unasurutishwa si kwa mapenzi yako, bali kwa mapenzi ya Mungu. Yaani unasurutishwa wewe mwenyewe. Yaani toba ni sawa na mwanamke mjamzito mwenye uchungu.
Ndio.
Anasikia uchungu lakini ile power ya kupushi mtoto hana.
Yaani una nguvu, unasikia uchungu, unatamani kuzaa lakini huwezi kuzaa. Unatamani kusukuma mtoto, huwezi kusukuma, lakini uchungu upo. Sasa anayeingiza toba ndani, yani unasurutishwa. Unaposurutishwa maanake unatafuta, kuna kitu kinachotafutwa, matengenezo. Na mtu anayekupa kutengeneza ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu una uchungu ila huna nguvu ya kusukuma, inakuja kitu kinachoitwa rehema za Mungu. Ile neema inayokustahilisha, Biblia inasema unastahilishwa. Inakustahilishwa kuwajibishwa moyo wako na nafsi yako,
Ndio.
kuhakikisha Mtume Paulo anasema kwa maana Roho hushuhudia pamoja, Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho yangu. Roho yako inakamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, inakupeleka kwenye kutubu.
Ndio.
Kwa sababu ukizungumzia toba sio machozi. Yaani unaweza ukawa unalia machozi, lakini machozi yako hayana toba ndani yake,
Machozi hayana toba, yakawa si ya kweli.
yakawa si ya kweli. Unaweza ukawa unajutia, lakini kuna tofauti kati ya mtu kujuta na kutubu. Inasema kumaanisha kuacha.
Unataka kumaanisha kwamba mchungaji, kuna watu wale ambao anahisi anafanya toba lakini kumbe anajuta na kwa kumwaga machozi kabisa,
Anajuta. Sasa kwa mfano kuna watoto wawili kati ya watoto wawili ambao walizaliwa na Isaka, Yakobo na Labani. Biblia inazungumza juu ya Labani ya kwamba alifanya kosa akagawa haki ya mzaliwa wa kwanza kwa dengu. Kwa sababu ile haki ilipatikana, si haikuwa ya kwake. Kuna aliyemstahilisha kupata haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hakutakiwa kugawa ile haki. Yeye akaigawa kwa dengu kwa Yakobo. Sasa wakati alipotaka kuirudisha haki yake, Biblia inasema, Mtume Paulo anazungumza, alilia kwa machozi lakini hakutubu. Ndio maana hakupata msamaha.
maana kupata msamaha.
Kwa hiyo unaweza ukawa mlia machozi sana. Yaani hata kwenye ndoa unaweza ukawa unalia sana, unalia sana, unalia sana kwenye ndoa. Lakini kulia kwako hakumaanishi kwamba umetafuta kutengeneza kati yako na mwenza wako.
Ndio.
Kwa hiyo kinacholeta mabadiliko ya kwamba umetengeneza mahala ni mahusiano yako mapya na huyo mwenza wako.
Na mwenza wako.
Tutaona kuna hatua mmeipiga. Mlikuwa msalimiani asubuhi, mnasalimiana. Ulikuwa undai breakfast ya mke wako, ya mume wako unamwandalia. Ulikuwa umpashi maji ya kuoga, unayapasha. Ulikuwa mnyoshei nguo, unanyosha. Yaani hiyo inaonesha hatua. Kwa hiyo machozi huwa hayabadilishi chochote. Na wengi wanafikiri huwa wakilia kwa siku nyingi labda Mungu atawahurumia kutokana na machozi yao.
Unamaanisha kwamba kuna wengine wanalia kama kumnafikia Mungu pia.
Yani ni unafiki mbele za Mungu. Lakini pia anaweza akawa analia, anafikiri ndani ya kulia kwake kuna huruma, kuna mtu, kuna Mungu atamhurumia. Halafu akaona kimya kabisa, wala Mungu asimhurumie. Unajua Mungu hatishiwi na machozi ya mtu. Walilia maelfu ya mamilioni wakati Mungu ameua mamilioni ya Wayahudi. Maraki ya Wayahudi wamekufa, vitoto vidogo vimekufa. Wakati wa Yesu wakati anazaliwa, niachana hiyo, wakati wa Yesu wakati anazaliwa, adui yule mfalme aliua kuanzia mtoto mwaka 0 mpaka miaka kadhaa, anachinja watoto.
Wazaliwa wa kwanza
Wazaliwa kwanza wanakufa wote, yani anaua kwa sababu ajui Yesu ni upi, yeye ana kisasi na Yesu.
anamtafuta.
Hayo unafikiri wale wanawake walia machozi ya kiasi gani? Mungu alikuwa yupo? Alikuwa yupo. Kwa hiyo machozi si sababu ya kukufanya wewe utengeneze toba kati yako na Mungu. Si sababu. Lakini kuna, kama nilivyosema, toba ya Mungu ya kweli inakamata nafsi yako, inawajibisha nafsi yako, inaondoa amani ya kufurahi kuishi kwenye matapishi. Biblia inasema nilikukuta wewe ukiwa ukukatwa kitovu, nikakukata huko kwenye uchafu na matope, nikakuosha, nikakuvisha mavazi ya samani, nikakupaka mafuta. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni msaada wa Mungu. Yaani wakati uko kwenye yale matope yale ya kugagaa, ndipo msaada wa Mungu unapokuja sasa, ambao wewe huwezi kutubu kwa akili yako. Ndio maana Tanzania leo tuna watu milioni zaidi ya 60 na kitu, lakini unaweza ukakuta ambao wanatengeneza mahusiano yao na Mungu leo hawafiki hata 100.
Ni wachache.
Lakini wako wengi ambao wanastahili kutengeneza toba. Kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Kisa hiki nikitoe, Zakayo tunamsoma sana. Nataka nizungumze namna ambavyo Mungu anasurutisha moyo wa mtu, hata kama ulikuwa una kiburi kiasi gani, hata kama ulikuwa jeuri kiasi gani. Neema ya Mungu ikifika, wakati wa Mungu ukifika kukurejesha, Anaondoa, anashusha nguvu ya kiburi, anapandisha nguvu ya unyenyekevu. Ndicho anachokifanya. Zakayo mfupi hakuwahi kukutana na Yesu mara, amesikia habari zake. Na Yesu hajawahi kuongea naye popote, amesikia tu habari za Yesu. Lakini Yesu ameingia kwenye ule mji. Kitendo cha Yesu kuingia kwenye ule mji, connection katika ulimwengu wa roho ziliungwa. Yaani Yesu yuko mbali lakini anawasiliana na Zakayo, kwa sababu Zakayo mpaka kusurutishwa kupanda mti haikuwa akili yake ya kibinadamu,
Na ukitazama kimo chake
kimo chake alafu na heshima yake. Huyu ni jamaa anaogopeka, mtoza ushuru, mtu wa TRA huyu, mheshimiwa kabisa, alafu anapanda mkuyu. Unajua nguvu iliyompandisha mkuyu? Ukimuuliza sasa hivi Zakayo hivi, kwa kuwaje mpaka ukapanda, hajui nguvu iliyompandisha kwenye mkuyu, hajui.
na ukafika kule juu.
Kwa hiyo alikuwa anawajibishwa na nguvu iko nyuma yake ambaye hajui asili ya nguvu hiyo ni nini. Kwa hiyo amepanda mpaka Yesu anakuja. Ghafla katika ule mji Yesu haoni watu wengine, direct anapanda kwenye macho, anaangalia mkuyu, anamuona Zakayo. Hakuzungumza naye mengi. Zakayo, shuka, leo nakuja kula nyumbani kwako.
Kwako.
Sasa ile nguvu ya toba ya kusurutishwa bado, hata ukisoma vizuri alipofika kwa Zakayo, jamaa limeandaa chakula, wamekula pamoja na Yesu, wamefurahi. Jamaa anasikia moyoni, hapana, sijamaliza deni, sijamaliza deni. Akaenda akachukua hazina yake yote yote, aliwanyang'anya watu kwa lazima. TRA alikuwa anawanyang'anya watu tofauti na walichostahili kulipa. Akaleta hazina akasema, niliyemnyang'anya na kumdhulumu nitamrudishia mara saba zaidi.
Ndio. Mara saba zaidi.
Akatoa hazina yake yote mbele ya Yesu akaweka pale. Nini? Ni nguvu ya toba ambayo ndani mwake ina msukumo unaotokana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo toba lazima ioneshe mabadiliko katika maisha yako. Toba lazima ioneshe kujutia, inaambatana na kujutia, inaambatana na kuacha.
Ndio.
Inasema itakuwa utakapoacha kufanya 1 2 3 kwenye Kumbukumbu la Torati, ndipo haya yatakapokuijia wewe. Umeshaona? Madu madu parare vinatajwa. Lakini toba inapokuja ndani mwako inakuja na kibali cha kukustahilisha wewe kuwa mwenye, yani unatoka kuwa mtenda dhambi unawekwa kuwa mtakatifu. Sababu inasema watakatifu walioko duniani ndio niliopendezwa nao. Tunafanywa na nani kuwa watakatifu? Sio kwa nguvu zetu. Paulo anasema mtu yote asije akajivuna. Yaani ni neema tu ambayo inatustahilisha sisi kuketishwa mahali ambako Kristo amekaa.
Amen.
Ni neema tu inayotustahilisha. Kwa hiyo toba katika maisha ya Mkristo ni kitu cha msingi sana, ambacho kwa kweli lazima kila mara unapokumbuka, uwe kwenye gari, uwe kwenye daradara, kumbuka kumwambia Mungu, nirehemu, nitakase, nisafishe, mimi si msafi.
Cha msingi sana. Si mpaka uende kanisani mbele ya madhabahu.
No, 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 no. Habari ya zamani ya kupatanishwa kwa kondoo, kwa damu ya kondoo ilishaisha hiyo, Yesu alimaliza. Ndio maana alipokata roho pale msalabani, pazia lilipasuka la patakatifu. Unajua ilikuwa kwa nini kulikuwepo sehemu inaitwa patakatifu na patakatifu patakatifu?
Ndio.
Ni kwa sababu huku watakatifu waliingia watu huku wenye dhambi na nini, kula aliingia kuhani peke yake, na ndiye alienda kupatanisha kati ya wanadamu wenye dhambi pamoja na Mungu.
Pamoja na
Kwa hiyo pazia lilipopasuka pale katikati, maanake msamaha wa dhambi umeingia ndani ya mioyo ya watu, na kila mmoja ana uhuru wa kupangia patakatifu pa patakatifu. Na patakatifu pa patakatifu ni wapi? Ndani ya nafsi yako.
sawa. Mchungaji, kuna mtazamaji ambaye amejifunza hapo na ameelewa kwa ufupi na kwa kina zaidi kuhusiana na nguvu hii ya toba. Lakini bado kuna mwingine ana maswali anajiuliza, je, kuna aina ngapi za toba?
Aina za toba ni aina nyingi sana. Anasema kutubu kwa ajili ya uovu. Unajua kuna dhambi, kuna uovu. Kutubu uovu ni endelevu, kitu kinaendelea. Kwa mfano Biblia inasema juu ya nawachukia kizazi cha kwanza cha tatu mpaka cha nne, ambao uovu unazaa pia laana pia. Sasa ile laana unapo na yenyewe ukiamua kuitengeneza lazima uitubie.
Ndio. Ndio.
Unatubia dhambi za babu, za baba yako, za ndugu zako, unatubu kwa niaba yao na unatubu kwa ajili yako mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna toba binafsi, naitwa toba binafsi, ambayo utajichunguza na kujipeleleza mwenyewe nafsini mwako, ya mtu mmoja mmoja.
Ya mtu mmoja mmoja.
Lakini kuna toba nyingine ni kanisa linatubu.
Katika kitabu cha Ufunuo kinazungumza tubu la sivyo naja na kiondoa kinara chako cha taa. Manake analiambia kanisa. Umeshaona? Tubu la sivyo naja. Manake analiambia kanisa kutubu, kutengeneza. Kwa hiyo kuna toba ya kanisa kwa pamoja. Kuna toba ya mshirika mmoja mmoja, yeye mwenyewe kutengeneza na Kristo. Kwa sababu hakuna ilipoandikwa kwamba Yesu siku atakapokuja atawakuta mko kanisani. Hapana, anaweza akakukuta huko hata chooni. Inatokana Mungu anakuja, wewe utakuwa wakati gani? Na kama anavyosema atakuja kama mwivi. Kwa hiyo watu watakuwa hawana habari yoyote, maisha yanaendelea.
Wengine wakiendelea na starehe.
Watu wanaendelea na starehe na kila kitu kinaendelea katika ulimwengu.
Sawa, lakini hapo hapo bado nina swali kwenye hizo aina ulizozitaja za toba, unamaanisha kwamba kuna toba ya taifa ambapo tuchukulie mfano Tanzania au Afrika kwa ujumla, kwa kupitia mfano kutoka kwenye Biblia kwa wana wa Israeli, hiyo inaweza ikawepo?
Yes. Ndio. Ndio. Ipo ukisoma kitabu cha Ezra nafikiri kuanzia sura ya 10 inazungumza juu ya Wayahudi walipokuwa utumwani, waliingia kwenye toba. Tunajua agano la Israeli na Mungu ilikuwa ni kwamba kwanza ni taifa takatifu teule ambalo agano lake ilikuwa ni tohara, wametahiriwa na walikuwa wamepewa onyo asioe mtu wa mataifa wa kabila lisiyotahiriwa. Kwa hiyo walipopelekwa utumwani kule wakutana na wanawake wakawaoa, wakazaa nao watoto. Mungu akaacha kusema nao. Biblia inazungumza vizuri ya kwamba ililazimu waingie kwenye toba.
Ndio.
Biblia inasema ndipo Ezra akaamua kunyenyekeza mbele za Mungu, ukisoma ile sura ya 10, na kutafuta kibali kwa Mungu wetu wa mbinguni.
Ndio.
Wakati anaomba, Wayahudi wote wakamkusanyikia. Neno lao lilikuwa moja, tumemtenda Mungu dhambi kuu. Wakaanza kutubu kwa siku 3, na Biblia inasema ilikuwa ni wakati wa winter, maana ilikuwa ni baridi kali juu mchana, ni mvua kali sana. Hawakutoka usiku wala mchana kwa siku 3 mfululizo.
Wala mchana.
Na kutubu kwao kulikuwa kuna maanisha kuna shuruti kutoka kwa Mungu. Kwa sababu baada ya toba yao wanasema sisi tutaacha wanawake hao na watoto hao, tutamrudia Mungu wa majeshi. Kwa hiyo lililotubu lilikuwa taifa la Kiyahudi la Israeli ndio lililotubu.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia kama nchi yetu ya Tanzania tukiamua kutubu ni jambo jepesi sana, lakini ni nani anayesimama kama kwa niaba ya taifa kuhamasisha kutengeneza toba kwa niaba ya taifa? Lakini anaweza akasema kiongozi wa nchi akasema tuombe. Kwa mfano Marehemu Magufuli alipokuja corona akasema tuombe kwa ajili ya corona wa Tanzania.
Hayati.
Akawaambia Watanzania wengi wakaingia kwenye maombi, na ninasema wazi kwamba katika nchi zilizopewa shida kuathirika na corona, Tanzania huwezi kuihesabu. Japokuwa hatukuwa na vyombo vya kitaalamu kama walivyokuwa navyo watu wa Ulaya wa nje. Niliona siku moja kwenye mtandao mzungu mmoja aliyetoa madora akatupa nje, wakati huo corona inawapupua kama upupu kule nje, akatupa nje akasema nilikuwa na pesa zikunisaidia chochote, nilikuwa na nini, hakuna kilichonisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo akatupa. Kwa hiyo unaona kabisa kiongozi wa nchi anaweza akaamua kwamba naiomba nchi iombe kwa ajili ya hiki.
Ndio.
Kwa mfano wakati wa mtumishi wa Mungu Yona alipotumwa kwenda Ninawi, Biblia inasema alipofika akazunguka kwa muda wa siku kadhaa, akasema Ninawi isipotubu itaangamizwa. Neno hilo lilipoingia kwa mfalme wa nchi, Biblia inasema akaamuru nchi nzima ingie kwenye nini?
Ndio. Ingie
Kwenye toba.
kwenye toba
Umeshaona? Unajua kuitubisha nchi ni ishu ya kiongozi mkuu wa nchi, sio ishu ya kuhani. Sio kama unanielewa? Kwa sababu aliyevaa amealikalia kiti ndio mwenye mamlaka ya kimungu, kwa sababu katika Warumi inasema kiongozi aliyopo ameamuliwa na Mungu. Sio kama unanielewa vizuri? Ameamuliwa na Mungu kwa majira hayo.
na Mungu.
Kwa hiyo anayeweza kuitubisha nchi ni kiongozi wa nchi, kwa maana ya mfalme wa nchi. Aliyekuwa anaongoza kuitubisha Israeli alikuwa ni Daudi. Aliyekuwa anaongoza kuingiza nchi dhambini alikuwa Daudi.
Daudi.
Na Daudi alipokosea nchi ilifanya nini? Ilipigwa. Alipomchukua mke wa Uria akalala naye, Mungu alipokuwa anatangaza adhabu, alikuwa anatangaza mojawapo ya adhabu ni kuua kila mzaliwa kwanza wa nchi ya Wayahudi, kuua. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo msikilizaji anayenisikiliza, kuna toba ya taifa inayohusu viongozi wa nchi.
Ndio.
Hao wakitangaza, lazima sisi watumishi wa Mungu wataita tunahitaji wachungaji, tunahitaji watumishi, tukutane.
Tunahitaji maaskofu.
Sema neno, mnasemaje watumishi wa Mungu? Nchi yetu sasa inaelekea kwenye 1 2 3 kwenye uchaguzi. Sasa Watanzania mnasemaje? Maaskofu mnasemaje? Wachungaji mnasemaje? Wachungaji wasome maandiko, wakishamaliza kusoma maandiko alafu wasimame huku wakiongozwa na kiongozi mkuu wa nchi.
Ndio. Kiongozi mkuu wa nchi,
Umeshaona? Kwa sababu kofia aliyovaa mwenye mamlaka, yani kweli unajua kiroho kuna taratibu za kiroho. Anayetakiwa kutangaza janga la kitaifa sio mchungaji wala sio askofu, ni kiongozi wa nchi ndio mwenye kofia hiyo.
bali ni kiongozi.
Ukitangaza wewe mtu wa sijui kwa sababu ni askofu ni nani, ukatangaza sasa natangaza nchi hii imeingiliwa na ugonjwa wa tauni, ni halali wakukamate we kama nani? Umeshanielewa? Kwa hiyo toba ya taifa inahusika na kwa sababu umeuliza swala kuhusu toba ya taifa, na kuzungumzia katika mwanga huo kwamba toba inahusiana na kiongozi wa nchi ya taifa.
Ndio, ndio, ndio. Na kiongozi wa nchi. Sawa. Lakini tukielekea kwenye maandiko ya Biblia, Biblia inazungumziaje toba katika agano hili la kale kwa kuangazia baadhi ya manabii na vitabu mbalimbali?
Ndio. Kwa sababu ya naomba tufungue kitabu cha Zaburi ya 103:3 pale.
Ndio.
Zaburi ya 103:3. Zaburi ya 103:3. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 103:3 inasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako na ujana wako urejezwa kama tai. Mstari wa 6, Bwana ndiye afanyaye mambo haya ya haki na hukumu kwa wote waonewao, wanaonewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Biblia inaposema akusamee makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aushibisha mema uzee wako na ujana wako urejezwa kama tai.
Ndio. Yote.
Unaweza kujua kwamba umesamehewa pale unapoona kuna mabadiliko. Yaani mtu ambaye amesamehewa, mtu ambaye ameonyesha amehamishwa kutoka kwenye nafasi hii kwenda kwenye nafasi nyingine, muonekano wake utakuwa wa tofauti. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Yaani muonekano wa mtu ambaye amesamehewa, kwanza ukimwangalia appearance yake ni tofauti na yule wa jana. Tabasamu lake, namna anavyofeel ndani, anavyosikia.
Tofauti.
Yaani anasikia kuna kitu kipya, yani ni kama amezaliwa upya, ni kama ametengenezwa upya. Umeelewa mtumishi wa Bwana?
Unataka kumaanisha kwamba hata pia kubatizwa ni moja kati ya toba hiyo?
Katika tulisoma ile Mathayo 3.
Ndio.
Sawa? Na katika Marko 16 inasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ameokolewa, asiyeamini amehukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa pointi ya msingi, aaminie na kubatizwa.
Na kubatizwa
Yohana anasema mimi nawabatizeni kwa maji kwa ajili ya nini? Ya toba.
toba.
Kwa hiyo unapowekwa kwenye maji na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, unapowekwa kwenye maji namna hii, unapotolewa, hiyo ilikuwa ni toba. Japo sasa Yesu alipokuja anasema ana nguvu zaidi kuliko mimi, yeye atawabatizeni kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Kuliko
Yaani haiishii mwili, inakwenda mpaka ndani ya nafsi.
ndio.
Maanake hekalu lako linakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Likisha kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, maanake nguvu, ubatizo una mamlaka pale unapokuwa uko hai.
Ndio.
Lakini kwa mfano mtu hakuwahi kubatizwa, yuko kitandani, yuko mahututi, anakaribia kufa, anamuita mchungaji, naomba uniongoze sala ya toba, mimi naona nimetenda dhambi nyingi. Huyu mtu hakuwahi kubatizwa, lakini akiongoza sala ya toba anaenda pale pale mbinguni moja kwa moja, kwa sababu ubatizo unashughulika na mwili, tamaa ya mwili na nini, zina na kila kitu.
Ndio. Tamaa ya mwili. Ndio.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo ubatizo unashughulika na mwili, toba kwa ajili ya mwili. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya toba kiroho, unazungumziwa kupata msamaha Wa dhambi.
Ndio. Ndio. Sawa. Mchungaji, kulingana na namna jinsi muda wetu unavyozidi kwenda, tunatamani tufahamu mengi zaidi kutokana na mada yetu tulionayo kuhusiana na swala zima la toba.
Ndio.
Tukielekea sasa kwa vijana wa sasa na wa kileo hii, kwa nini toba bado ni muhimu?
Unapouliza hilo, niseme ushuhuda mmoja kwamba nilikuwa siku moja nimesimama jukwaani nahubiri kwenye mkoa fulani, akasimama mtoto mmoja wa askofu mmoja wa sehemu husika. Nilikuwa tunahubiri, nikawa naona yule binti analia sana.
Ndio.
Baadaye akaniomba anione baada ya kumaliza mkutano. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi toka babangu ni askofu, lakini sikuwahi kuokoka toka nimekuwa na baba yangu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha hayo ya Mkristo, Ukristo wa babake, lakini hakuwahi kuokoka.
Ndio.
Nilikuwa mtenda dhambi kawaida, nilifanya mambo mengi, lakini naomba leo sasa nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Maisha yako.
Changamoto ya vijana wengi wamekumbwa na mambo mengi ya dunia hii yanayowasibu, na kama unavyojua pia ujana ni maji ya nini?
Ndio.
Ya moto, vinavyoweza kuwasibu kupelekea kiasi kwamba hata nguvu ya kutubu, hata wakitubu leo kesho wanaendelea, kwa sababu wana vitu vingi vinavyowasonga na vinavyowapeleka kwenye hali ambayo kidogo inawatenga na Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wanapita kwenye wakati mgumu, wanahitaji sana kupigwa msasa mara kwa mara, kufundishwa neno.
Ndio.
Na ndio maana mimi mara nyingi nilikuwa napenda kukaa na vijana sana kuwapa seminar ili kuwa brush ili zile ya akili badala ya kuwaza, kwa sababu anapokuwa kijana anakuwa anaandaka vitu vingi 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 vingi.
Ndio. Kwa brush.
Ni sawa mtoto anayetambaa chochote anachokutana nacho anabugia.
Ndio.
Kwa hiyo vijana anakutana na vitu vingi, atakutana na tusichana huko, ameshaona kama vile akienda huko tamaa na nini. Kwa hiyo wanahitaji sana kukaa karibu na Mungu zaidi, hasa vijana kuliko hata mtu yoyote.
Sawa. Sawa. Naam, kwa mtazamaji ambaye wanatufuatilia kwa sasa, moja kati ya jumbe ambazo natakiwa nizipitie uweze kuzisikiliza mchungaji. Mojawapo ya jumbe inasema, kwa majina naitwa Sadiki Maero kutoka Bunda Mara, Tanzania. Kiukweli nguvu ya toba ya leo imeniingia moyoni na nimemwelewa mchungaji, asante sana.
Amen.
Lakini mwingine huyu naona bado huyu, hiyo ni moja kati ya ujumbe ambao pia watazamaji wakifuatilia kwa karibu sana.
Ndio.
Tunapoelekea ukingoni na muda wetu unavyozidi kuyoyoma, tulitamani kuwa na muda mrefu sana mchungaji kwa sababu ni mada pana na kila mmoja anatamani kufahamu zaidi.
Sawa.
Ushauri wako ni upi kwa watu ambao wanajihisi wametubu lakini anaona kama mbona hapa bado mambo hayajakaa vizuri?
Ndio. Amina.
Ndio.
Kwa Watanzania wote mnaonitazama, na kama Mungu leo amekusemesha jambo wakati naendelea kufundisha hapa, ushauri wangu ni leo sasa ukubali leo kuwa kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na leo kabla sijatoka hapa nitakuongoza sala ya toba, ili Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa tayari kuokoka leo, niko tayari kumuongoza sala ya toba, na ndio ushauri wangu. Na akishatoka hapa aende atafute kanisa lolote la kiroho akaabudu.
Lolote lile.
Ndio ushauri wangu kwa watu wote wanaonitazama na kunisikiliza sasa.
Ndio.
Niko tayari kukuongoza sala ya toba, lakini pia kwenda kanisa lolote pale. Kwa mfano sisi Glory hapa Mwanza tuko Nyamongoro, lakini Arusha tuko Njiro Ndogo.
Ndio.
Ukifika pale Arusha Njiro Ndogo, kanisa la Glory liko pale, na muda si mrefu nitasafiri nafikiri kuanzia kesho kuelekea Arusha. Kwa hiyo wale wakazi wa Arusha ambao walikuwa wakiniuliza utakuja lini Arusha, watazamie kunipata huko Njiro Ndogo kwa kanisa la Glory.
Na asante sana. Kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Hapo ndio tumefika ukingoni bwana katika kipindi hiki, na tulikuwa na mada nzuri kabisa, nguvu ya toba, na imani umejifunza mengi kuhusiana na swala la toba. Lakini kabla tujamaliza, mtumishi hapa na mchungaji huyu Renatus ataweza kutupatia ombi, kutuweka wakfu, ataweza kutupatia maombi ya toba zaidi, maana kuna wengine wana hamu ya kupata maombi ya toba.
Amen, amen.
Karibu sana.
Wakati na nani mwisho nitataja namba ya simu kwa watakao nani.
Sawa.
Basi kwa yule ambaye umesikia mafundisho hayo, umetamani kuongoza sala ya toba, naomba unyoshe mkono wako juu, na kama unaweza kukaa karibu na TV yako, shika TV hapo, utarudia maneno yangu pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Ninakataa laana na mikosi za kila namna. Karibu Bwana Yesu maishani mwangu kuanzia sasa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Umeokoka sasa, nenda umtafute Mungu. Naomba nitaje namba yangu ya simu kwa wewe ambaye unaweza kunitafuta kwa ushauri na maombezi.
Amen. Amen. Amen.
Namba yangu ni 0762 66 49 52, 0762 66 66 49 52. Mungu awabariki sana.
Naam, karibu sana mchungaji.
Amen.
Tukikuhitaji naamini tutabarikiwa zaidi kwa ujio wako, na imani hata mtazamaji ambaye ulikuwa unatutazama kupitia kipindi hiki kulingana na mada ambayo tulikuwa nayo hapo mezani, kazi ya nguvu ya toba.
Amen. Amen.
Kuna mengi zaidi ambayo umejifunza na umeweza kuimarishwa kiroho pamoja na kimwili. Nilikuwa na mchungaji na huyu si mwingine ni Renatus Dominic ambaye pia ni mkandarasi na ni seremala kwa muda mrefu, kwa takribani miaka 15 anaendelea kufanya kazi hii ya Bwana, kuendelea kusogeza gurudumu la kila mmoja kuweza kubarikiwa zaidi. Endelea kuwa nami, ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Usikose katika sehemu nyingine ya pili ambapo tutakuwa na mgeni mwingine na mada mbalimbali ambayo tutakuwa tumeiandaa.
Usikose